Maswala ya redio yanayo bwana. Za vijana hizi kuwaka shida. Ngoja nisikilize ngoma zetu hapa.
Ah, babu.
Kijana.
Pole bwana.
Vipi kijana?
Sasa hivi.
Salama bwana, vipi hali?
Wema.
Njoo, eti njoo, karibu mjukuu wangu.
Asante, asante.
Kuwa na adabu bwana, siku hizi amukia mpumbavu wewe.
Ah, shikamoo.
Marahaba huko. Kumbe unajua wajibu wako unaleta leta matatizo hapa. Vipi afya?
Ah, kwema. Na umetulia hapo unakula kula burudani.
Niambie. Nimetulia bwana, nani redio yaliyeniletea mjomba wako wa Bakari wa Dar es Salaam yule.
Ah. Kila mtoto
Ushaanza. Matatizo yako yashaanza. Yaani wewe ukitoka huko kija hapa mpira mpira. Wewe kama unatoka huko unataka ujale mwambia bibi yako akukorogea hapo ule utoke. Maswala ya mpira wewe nakuhusu nini?
basi imeisha.
Nitamtolea lazima mama yako ili ujue kama mimi kweli babu.
Elimu imeisha hii.
Mpumbavu wewe.
Au mimi nina tatizo?
Ushanikela bwana.
Ah, basi. Babu bwana.
Nakupa tu mkono wa ndo hivyo.
We ni kama kaka yangu bwana tu.
Ndio bwana kweli. Na wenyewe wa zamani wale walikuwa wanasemaje? Mtu na babu yake ni mtu na mkuzi mwenzie.
Kutaniana ni kawaida.
Kawaida. Niambie bwana babu.
Kwa sababu mimi nina tatizo hapa.
Tatizo?
Nyumbani pale mimi napata shida sana kwenye swala la kula. Yaani kila siku chakula mimi nanyima, hasa cha mchana. Nikisema leo wamepika saa 7, nikiingia saa 7 siku ya pili sikuti. Siku naweza nikapiga hesabu kama jana kimeliwa saa 6, nikifika leo saa 6 na kutoa naosha vyombo.
Yaani wewe kwenye ugali.
Kunyimwa.
Mungu na mtume tena. Yaani mama yako amekuzaa miezi 9 tumboni. Eti amekuzaa, amekuweka tumboni miezi 9.
Ndio.
Akakuzaa kwa uchungu kwenye ugali leo. Mama yako wewe bwana ana matatizo.
Ndio hapo ndio hata mimi nashangaa. Sasa mimi nitaka unisaidie kitu kimoja hapa. Nyinyi wazee wa zamani kuna vitu mnavijua juu.
Kabisa kabisa. Kweli.
Nifanyie kitu nikifika pale nyumbani niwe nakuta chakula, yaani nisikose. Wakipika tu na mimi nimo.
Bwana hilo limeisha. Sisi wazee wa zamani, naona kubali kama babu yako na sisi wazee wa zamani tunajua.
Wewe uko vizuri babu.
Sasa mjukuu wangu, mimi yaani ushauri wa bure, wewe unataka mazingira pale wewe unawahi. Basi ugali ndumbu wangu wewe utawahi. Bwana kuna mchongo hapa. Wewe chukua mwiko ule.
Mwiko.
Mwiko ule ule unapika ugali ule.
Niko leo.
Mwiko ule ule.
Ndio.
Palata mwiko ule. Chanja matakoni ule. Ukichanja matakoni chukua mazingira yale. Paka. Babu wewe, yani matatizo ya umemaliza yote. Bisani wanaweka ugali wewe huyu. Wanafanya hivi.
Babu.
Nini?
Na chanja na nyembe na kisu.
Utajua wewe kwa sababu kutoa macho kwako nishaona kama unataka kupinga. Utajua wewe yani sijui napanga, shoka, nyembe ikiwa na kisu, ili mradi wewe pale umechanja matakoni upake dawa ya mwiko ule. Yaani wakimwaga tu pale dongo wewe huyu mnavyoita wenye dongo vijana. Mtandasa.
Ah, imenishinda. Imenishinda.
Na kama inakushinda mimi mjukuu wangu nakuwekea huruma wewe kwenye ugali, mimi nitakusaidia. Na mimi si ndo babu yako.
Ndio.
Ehe, sasa wewe kachukue mwiko ule. Ukifika hapa mimi mwiko nitapalata, wewe nitakwambia vua suruali ukae hapo inani. Mimi nakuchanja, nikikuchanja nitachukua mimi na mkono wangu nikakupaka.